Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekujia na title isemayo kwamba kupendeza siyo dhambi, ila nani ama nini kilicho nyuma na uzuri wako. Jua ni roho ya nani? Ni ya Mungu, idha ni roho ya shetani iliyo nyuma ya uzuri wako. Natarajia kusaidia watu baadhi, na natarajia pia kufungua watu baadhi, hata tuweze tu kuelewa na kujua ndiyo uzuri sio dhambi, lakini kilicho nyuma ya uzuri tulio nao, kilicho nyuma ya uzuri. Naomba share linki, share tu mahali namna moja ama nyingine. Nitataka leo nikatizamie jambo la watu ambao wanamwambia Yesu kwamba Yesu umetufanya tung'are, kwa sababu kinachotokea leo ni kwamba yeyote ambaye ameanza sana kulitajataja jina la Yesu anawaia tu kusema Yesu umenifanya ning'are sana, umenifanya nipendeze sana. Lakini kabla hatujaenda huko, nitataka twende tutizamie roho iliyo nyuma ya uzuri wako. Je, ni roho ya Mungu ama ni roho ya shetani? Na hapa wanadamu wengi ambao wanasema ya kwamba Yesu umenifanya ning'are, Yesu ametupendezesha, tukiwa ndani ya Yesu tunapendeza, ama Yesu ametuondolea mahangaiko. Ni watu ambao wana sifa ya mambo haya. Watu ambao wanasema Yesu umenifanya ning'are leo ni watu ambao wana sifa ya mambo haya. Kwa wasichana, moja, wigi; mbili, verni ama rangi ya kucha; tatu, wanakirimu; nne, wanavalia suruali na mavazi yenye kushika miili yao; tano, wanatafuta kuvaa sana vitu vya samani; sita, wanavaa earrings ama hereni; saba, ni watu ambao wanapaka makeup kabla ya kufanya huduma zao. Hawa ndio binadamu ambao wanasema Yesu umetufanya tung'are. Nitataka tuangalie kwa undani zaidi kwamba je, kwa Yesu kukufanya ung'are kweli ni lazima uweke makorokoro yote haya ambayo nimekwambia? Lakini pia kwa vijana ambao wanajiita kwamba ni walokole ama wameokoka, kwa Yesu kuwafanya wang'are, moja, ni lazima wawe na nywele nyingi, utafikiri ni wavuta bangi. Lakini baada ya hapo lazima washevu denge ama waache midevu. Au wanasema Yesu umetufanya tung'are. Lakini pia kwa ulimbukeni walionao lazima wakirimu. Hao ndio wanasema kwamba Yesu umetufanya sana tung'are. Lakini pia vijana ambao wanasema Yesu umetufanya tung'are, lazima wavalie tukavuka mtoni ama tumodo ama tusuruali ambato tunashika sana kwenye miili yao. Hao wanasema Yesu umetufanya tung'are. Hawajaishia hapo, lazima wavae debedesha. Hao ndo wanasema Yesu umetufanya tung'are. Na zaidi ya yote wanasema kwenye nyimbo zao ama kwenye huduma zao nakuta wamevalia mavazi ya samani. Wanasema Yesu umetufanya tung'are. Na ilinifanya nitafakari sana, nije niseme Mungu, hivi kwa nini watu hawa wanataka kuchanganya mambo yao wanayoyatafuta kwa njia zao na utukufu wako. Nipitie maandiko kadhaa. Nipitie kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 9 mstari wa 30 anasemaje? Huyu anasema ya kwamba Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 9:30 Wafalme wa Pili anasema, hata Yehu alipofika, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni pake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Tunasema kwamba kulikuwa mama mmoja aliyeitwa Yezebeli. Huyu alikuwa ni mke wa mfalme wa Israeli. Aliposikia ya kwamba Yehu amefika, yeye alipaka uwanja midomoni pake. Baada ya hapo akakipamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Tuangalie sifa ya mama huyu ilikuwa ni nini. Kwenye kitabu cha Ufunuo 2:20 anasema ya kwamba, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye aliyejiita nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Hii hapa ni sifa ya Yezebeli. Anasema kwamba yeye alikuwa ni mwanamke kahaba ambaye aliwadanganya watumishi wa Mungu ili azini naye, naye alijiita ni nabii. Alijiita ni nabii wa Mungu, lakini alikuwa na hila ya kupotosha. Huyu mama alipotaka kufanya mambo zake, ilikuwa lazima ajipake mikorokoro yote ambao walokole wa leo tunajipaka tu kwa namna moja ama nyingine, na tunasema kwamba ni Mungu ndiyo anataka. Nataka nikwambie jambo moja, mtu wa Mungu. Nyuma ya wote wote bila kuacha hata mmoja, ambalo mnasema kwamba Yesu amewapendezesha, na huku mumeweka mikorokoro yote ambayo nimeitaja hapa, jua nyuma yenu kuna roho ya uzinzi ama kuna roho za kishetani. Hakuna Mungu yeyote ambaye anasema Mungu anakupendezesha na unaweka korokoro yoyote ya aina yoyote na useme kwamba ni Mungu alikupendezesha. Hakuna Mungu anayependezesha kwa namna hiyo. Hakuna Mungu anayependezesha kwa namna hiyo. Na kusomea Rumi 9:20 anasema, 9:20 Rumi anasema, la sivyo, e binadamu, wewe unani hata umjibu Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Mwandikaji wa Warumi anasema, we binadamu, wewe ni nani? Wewe ni nani hadi umuoji yeye aliyekuumba? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Vijana wengi ambao wanasema kwamba tumestawi kwa Yesu, ametufanya tung'are, ametupendezesha. Wengi kupendeza kwao kunasababishwa na mafuta. Sasa hapo mimi naona tufanye kitu kimoja, tupatane kitu kimoja, kuliko kusema kwamba Yesu umetufanya tung'are. Mimi naona kwamba museme ya kwamba Mkongo ama Mchina mmetufanya tung'are. Kwa nini niseme Mchina? Kwa sababu ya miwigi mnayotia yanatoka huko. Kwa nini niseme Mkongo? Kwa Kwa sababu ya mafuta ya kukirimu mnayopaka yanatoka huko. Kwa hiyo siyo Yesu anayewafanya mng'are, siyo Yesu anayewafanya mupendeze, bali ni Wachina na minywele yao ya uongo na miwigi yao na mimekapu yao wanaowawekea pamoja na mafuta ya kukirimu yanayotoka Kongo mnayojipaka ndiyo yanawafanya mng'are, wala sio Yesu. Mtu yeyote ambaye umeng'aa kisa umenawia ama umekirimu, huyo sio Yesu ndugu, huyo sio Yesu anakufanya ung'are. Hapana, hapana, kuna roho nyuma yake ya shetani. Biblia inasema kwamba je, kitu kilichoumbwa kimuulize yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Wewe umeumbwa ni mweusi, umeumbwa una nywele hizo. Sasa imekuwa ni mwendo wa kuweka mikucha bandia, na huku wao ndio wanasema kwamba tunamtumikia Mungu. Acha wapagani wafanye hayo, maana wao bado ni wa dunia, ila wewe unasema kwamba umeshakombolewa. Kwenye Wathesalonike wa pili anasema mtu akiwa ndani ya Kristo umekuwa ni mpya. Sasa aliye ndani ya Yesu anasema Yesu umenifanya ning'are, Yesu unanipendezesha. Kumbe huku ni mafuta ya kukirimu ndio anampendezesha. Mungu hataki kuchangia utukufu. Ngoja tena nitaje ya mambo wakati nimekwenda kwenye point B. Nimesema kwa msichana yoyote unayevalia wigi, msichana yoyote unayekirimu, unayepaka kucha rangi, unayevalia hereni, unayevalia suruali ama sketi za kushika mwili wako, unayepaka ambavyo mnavyoita sijui makeup na vingine, usiseme kwamba Yesu umenifanya ning'are. Sema watengenezaji wa makeup mmenifanya ning'are. Hayo ndiyo maneno. Wapendwa, tuwe wa kweli. Mbona tu tunadanganya vitu vingine ambavyo viko wazi? Kwa nini tu tuchukue dhambi ya kudanganya? Mfano tu, kwa nini tuchukue dhambi ya kudanganya? Eti Yesu umenifanya ning'are, na inaonekana dhahiri ya kwamba sio Yesu bali ni mafuta ya kukirimu ndio yanakufanya unawie. Vijana wengi wanajiita kwamba waimbaji wa gospel. Unakuta kinachowafanya wang'are ni minywele wanaoweka, wakati maandiko yameshapinga hayo yote, hayo yamekataza. Ni mafuta ya kukirimu wanayopaka ndio kinawafanya wang'are, lakini huku wanaimba Yesu umenifanya ning'are. Wanasema Yesu umenifanya ning'are, wanasema kwa Yesu tumependeza. Hapana, sema tu kwamba liro lililo nyuma yako, maana hata wapagani nao wanapendeza hivyo hivyo. Sasa kweli, kwa kutaka kudhibitisha ya kwamba kinachowafanya mpendeze ni roho za mashetani, wewe naomba tujiulize swali moja. Tangu useme kwamba Yesu amekung'arisha, umewasaidia wangapi? Umewabadilisha wangapi? Umewaokoa wangapi? Maana kupendeza kunako kutokana na Yesu kuna mabadiliko ya kuwasaidia wengine nyuma. Sasa wewe kwa kusema kote huko Yesu amekubadilisha, kinachotokea ni kutongozwa tu. Basi hapo ndipo Yesu anakupendezesha. Yaani unayependezeshwa na Yesu umeishiwa kutongozwa na wauni. Huyo Yesu anakupendezesha kweli? Hapana, ni roho ya shetani iko nyuma yako, imekufanya uwe jinsi ulivyo. Na vijana nao wanasema kwamba Yesu ametubadilisha, Yesu ametupendezesha. Wanaishia tu kutongoza mabinti wapagani huko, eti nao Yesu anawapendezesha. Wanaishia tu kupeana maujawazito huko, eti Yesu amewapendezesha. Ndugu, tusiwe waongo kiasi hicho. Sasa naona unasema kwamba watu wanapendezeshwa na pepo. Sasa aliyependezeshwa na Yesu yukoje? Tegea sikio mahali hapa. Najua mwezi mmoja umepita, niliwahi kusema kitu kimoja, nikasema ya kwamba kuna watu ambao walipendezeshwa na Mungu na pia kuna watu ambao walipendezeshwa na pepo. Watu ambao walipendezeshwa na Mungu, ama kitendo cha Mungu kukufanya ung'are ni kitendo cha Mungu kukupata mafuta. Mafuta nimesemaga ni uwezo wa Mungu ukao ndani ya mwanadamu ambao unakufanya uwe ni mtu ambaye utapendeza bila kupaka chochote. Nimesema kitendo cha Yesu kukufanya ung'are ni kitendo cha yeye mwenyewe kukupaka mafuta ama kukupa uwezo, muonekano wa kipekee ambaye ukitembea bila kupaka korokoro yoyote unaonekana kwamba ndio una neema. Na kuna watu walipendeza, mpendwa, achana na huku kwetu. Kuna aka kabinti hapa ka Esther aka. Nikasomage kwanza ka Esther mahali fulani hapa kwenye maandiko. Tumuone Esther alivyopendeza kwa ajili. Esther akupendeza kwa sababu amasemekana kwamba alipakaga makeup ama aliweka wigi. Esther alipendeza kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa ndani yake kwa njia ya maombi aliyofunga. Esther 5:1 anasema, ikiwa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua la ndani ya nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther akasimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akanyoshea fimbo yake, akamnyoshea fimbo yake ya dhahabu aliyokuwa nayo mikononi. Basi Esther akakaribia, akaingia chumba cha, akaingia akagusa ncha ya fimbo. Huyu ni mtu aliyependeza kwa nguvu ya maombi. Esther alipotaka kwenda mbele za mfalme alifunga siku 3, na alivyokwenda mbele ya mfalme alionekana kwamba alipata neema mbele za Bwana. Hujasikia hapa inasema kwamba Esther akapaka wigi, akapaka makeup, akavaa nusu uchi, akaenda mbele ya mfalme akapendwa? Hapana. Kilichotokea ni uzuri uliotokana na Mungu, ni yale mafuta, ile neema ya Mungu iliyokaa ndani ya binti huyu. Lakini pia kuna vijana wengine hapa kwenye kitabu cha Danieli mahali fulani. Nitakuonesha watu hao haraka haraka, alafu nije nimalize kwa kukushauri wewe ambao unataka upendeze kutokana na utukufu wa Mungu. Chana kuweka korokoro zozote, hatujaweka chochote sisi, lakini ni watu wenye neema kubwa sana. Danieli 1:19. Nitasoma kwanza 13 alafu niruke 19. Anasema, kisha nyuso 12 anaanza, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na utupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zionekane mbele yako na nyuso za wale vijana waliokula chakula cha mfalme. Ututendee sisi watumishi kadri ya uonavyo. 19 anasema, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hakuna aliyeonekana, hakuna miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Sema kwamba kuna vijana wanne ambao wao walikataa kula chakula cha mfalme. Wakati mfalme alikuwa ametoa agizo vijana wale chakula chake, lakini wao wakasema hapana, sisi leta mtama, leta na maji, tutakula alafu tunakwenda mbele ya mfalme. Walichokuwa wanafanya wale jamaa ilikuwa ni maombi. Lakini pia yupo Yusufu alionekana mzuri kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo ndani. Nataka niseme ya kwamba uzuri wowote unaotokana na Mungu unasababishwa na mambo mawili makuu: maombi mengi na kuwa na neno la Mungu ndani yako. Kuwa na maombi na kuwa na neno la Mungu, huo ndio uzuri ambao unakufanya uonekane kuwa mzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Akina Musa walipozaliwa walionekana ni wazuri, akina Yesu walionekana ni wazuri, akina Yohana Mbatizaji wazuri. Sasa hujasikia kwamba Yesu akavaa debedesha akaonekana kwamba ni mzuri? Hapana. Hujasikia kwamba Musa akakirimu akaonekana kwamba ni mzuri? Hapana. Lakini uzuri wao Ulitokana na jinsi walivyokaa mbele za Mungu kwa maombi na ibada muda mrefu. Mimi nasikitika kuambia kwamba wengi mnaosema kwamba Yesu umetufanya tung'are, Yesu umetupendezesha, nyuma yenu kuna roho ya shetani. Ningewaombeni wapendwa, kwa Yesu pia nako watu wanapendeza. Kwa Yesu nako pia tumebadilika sana. Tulikuwa na chunusi sana kwenye nyuso zetu, lakini tuna unafuu sasa hivi. Huyu tu ni Yesu ametufanya tuwe hivi. Hatujakirimu sisi wengine. Walau kuna mtu fulani aliwahi kusema eti mtumishi, kama zamani ulikuwa na kirimu. Wakati nilipokuwa kwenye TV fulani nafanyiziwa interview, kijana fulani akawa ananiuliza kwamba kuna mtu alisema kwamba wewe zamani ulikuwa na kirimu. Nikasema ndugu, mimi sijawahi kupaka mafuta ya kukirimu, lakini ni neema ya Mungu iliyo ndani yetu. Unajua, unapowekeza uzuri wako ama kupendeza kwako kwenye vitu, hapana, hapana, hapana. Valia tu nguo ya kawaida, hata nguo ya dala 5, kwa neema ya Mungu iliyo ndani yako. Ukipita na mtu aliyevalia nguo ya dala 100, utaonekana una neema zaidi. Shevu tu kama ulimwengu hapa, pita na mtu aliyeweka rasta za aina yoyote, utaonekana kwamba wewe una neema kuliko yeye. Yote inatokana na neema ya Mungu iliyo ndani yako. Kwa hiyo nakuomba ujiangalie na kujichunguza. Kama tu umeokoka, kama tu unasema kwamba Yesu amekufanya ung'are, naomba ujiangalie roho iliyo nyuma yako ni nini. Kama tu umejikuta sababu inayokufanya upendeze ama ung'are ni korokoro yoyote, ujue nyuma yako kuna roho ya shetani. Kristo asimame nawe sana. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.